Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh karim. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu kulli wa kafa billahi shahida. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sayyidi sallallahu alayhi wasallama. Wa sharrul umuri muhdathati wa kullu muhdathati bid'ah wa kullu bid'ati dalalah. Allahumma inna a'udhu bika in akuna min ashaban nari wa ba'du. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Badala kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, Allah ambaye ametufanya kuwa hai kufika pia leo siku nyingine kabisa, siku adhim, siku muhimu sana. Allah ndo ametufanya tufike leo, ndugu zangu katika imani. Tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana kwa kuwa Allah ndio awwal wal akhirin ala kullu shay'in. Allah ndio mfanyaji wa mambo yetu ya kwanza na la mwisho. Hakuna mfanyaji isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuanza maudhui yetu, alhamdulillah, ni washukuru sana, ni washukuru sana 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 wale mafansi wetu ambao mnaendelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya ABALLY QASSIM, wale ambao mna subscribe channel yetu, wale ambao mnaendelea kutu follow, mnaendelea kutupigia simu, kuuliza masala mbalimbali kwenye channel yetu, wallahi, na wale ambao mnatupigia simu kutuambia mmepata faida 1 2 3 4 kutokana na maudhui zetu, wallahi Allah walipeni khairi dunia wal akhera. Msiache kuchoka kufanya hivyo, endeleeni kufuatilia channel yetu ya ABALLY QASSIM, msiache kusubscribe channel yetu, msiache kushare, msiache kucomment. Lakini pia tunawashukuru wale ambao mnatazama na kutufuatilia kila tukiweka, mnakuwa watu wa mwanzo kabisa kuangalia, mnatucheki. Inshallah walipeni kheri. Mimi cha kukulipeni sina isipokuwa Allah, tunakuombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akupeni afya njema, Allah atengeneze mambo yenu, Allah akupeni mema kabisa yale mnayohitajia. Lakini tunaombea wale wagonjwa, Mungu awape shifa. Walioko magerezani ambao hawana hatia, Allah awatoe wale inshallah. Alhamdulillah. Naam. Sasa bwana, leo wapenzi watazamaji wetu wa channel yetu ya ABALLY QASSIM AQ, alhamdulillah rabbil alamin. Leo bwana, tunakuja na mada inayozungumza, anwani yake inasema yani na kanuni za kufanya biashara, kanuni za ufanyaji wa biashara. Alhamdulillah. Vile vile kama tunavyokwenda kwa muktadha mbili, tutaangalia dini inasemaje, lakini pia wataalamu wa biashara pia nao, yani wale businessman wanasemaje inshallah kwenye swala zima la ufanyaji wa biashara na kanuni za biashara na biashara inatakiwa ifanyike vipi. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kwanza tunawaambia kwamba atijara huwa li khairu, biashara ni kitu bora, lakini fihi barakan kathira wa in tafatuhu au wa in tabaatuhu shurutiha. Biashara ni kitu ambacho kina faida kubwa. Biashara ni kitu ambacho kina ujira mkubwa, lakini biashara ni kitu ambacho kina baraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa tu yule mfanyaji biashara atafanya biashara kufuata misingi na sheria na kanuni ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Kama unataka kufanya biashara, lazima usome kanuni za biashara kwa mujibu wa wanazuoni wetu wa Kiislamu, na kuna makala mbalimbali ambazo zimefundishwa biashara. Mfano, mavitabu yote, vitabu vyote vya sheria, maana yake nazungumza fiqh, usuli fiqh, vitabu mbalimbali vimezungumza ndani pale namna ya kufanya biashara. Sasa anasema atijara huwa ala kulli shay'in allati yashtaraha an-nas. Biashara, unaposema biashara ni nini? Biashara ni kitu ambacho mtu anakwenda kununua bidhaa mahala fulani, anakwenda kuuza mahala fulani. Aidhan atafungua duka mahala fulani, duka la mathalan taam au ashrab, aidan malabis, ala kulli shay'un. Mtu anaweza akafungua biashara yoyote ile. Unaweza kufanya biashara ya vyakula, unaweza kufanya biashara ya mavazi, unaweza kufanya biashara ya vinywaji na biashara zingine tofauti na hizo inshallah khair, alhamdulillah rabbil alamin. Sasa ala kulli shay'in ashuruti, kila mahala hapo pana masharti namna ya kufanya biashara. Awaluhu shuruti, sharti namba moja kwa mujibu wa dini inasemaje? Ilmu ala tijara. Jambo la kwanza bwana, lazima uwe na elimu ya biashara.
Usiingie kwenye biashara unayotaka kuifanya kama ile biashara shekhe wangu huna elimu nayo, hiyo biashara itakushinda tu, kwa sababu biashara lazima inahitaji elimu kubwa ya ziada. Lazima uwe na elimu ya ufanyaji wa biashara. Jambo la kwanza, ulama wanasema aliawaluhu huwa alilm fi tijara allati ayafaluhu nnasu. Jambo la kwanza lazima uwe na elimu ya kufanya biashara. Unataka ufanye biashara gani? Unakwenda kufanyia wapi? Lakini wateja wako ni akina nani? Hichi kitu muhimu sana. Ukikosa kujua hili, basi utakuwa sio mfanya biashara mzuri. Lakini namba mbili, anasema athani huwa ahab fil kalbi. Jambo la pili, usifanye biashara kama huipendi. Wanasema wataalamu, tafuta biashara ambayo unaipenda kwenye nafsi yako. Kwa hiyo lazima ukae kwanza, ufikirie, uwaze kwamba wewe ungetamani kufanya biashara gani, unatamani ufanye biashara ipi, moyo wako unakuambia unatamani kufanya biashara gani. La tafalu tijara allati la tuhibu ala nafs takrana alaikum, usije ukafanya biashara ambaye si chaguo lako kwenye moyo wako, kwa sababu itakukera, utaona shida kufanya ile biashara, itakuwa kwako ni changamoto, utaona sio mahala sahihi ile biashara unaoifanya. Ndio utakuta unafanya leo biashara hii, kesho unafanya ile, kesho kutwa unafanya ile, kesho unafanya. Kwa hiyo kanuni za biashara namba mbili, lazima uwe na nini? Lazima uwe na kitu ambacho kwanza ile biashara yenyewe unaipenda kutoka ndani ya nafsi yako, unaipenda kwamba nataka nifanye biashara hii hapa, unajichunguze. Asema lakini athalithu huwa alfidda, lakini jambo la tatu sasa ndo yani uwe na hela ambayo unataka ufanye ile biashara. Lazima uwe mtafiti. Unataka kufanya biashara gani? Unataka ukafanyie wapi? Na mtaji wako umejiorganize, umepata shilingi ngapi? Unataka kufanya biashara ambayo inaanza na kiasi gani cha fedha? Na je, kile kiasi cha pesa ambacho unataka kuanza nacho, je, kitakidhi na ile biashara yako? Kwa sababu sehemu zingine haihitaji kiasi kikubwa cha pesa, inahitaji pesa ndogo tu ili uweze kwenda juu. Na wanasema lingine wataalamu, anasema fedha ni kitu cha tatu katika biashara, lakini kwanza lazima uwe na wewe mwenyewe unataka biashara gani uifanye, utaenda kufanyia wapi, wateja gani unawalenga, akina nani. Lazima uwe na hiyo kwenye mindset yako. Lazima uwe kwamba biashara yako wewe unataka ufanye na akina nani, aina nasu allati ayafala tijaratu, unataka ufanye biashara na watu wa aina gani? Ala almar'ati, biashara na wanawake, yani biashara ya nguo za kina mama, au taama kullaha jamii, au biashara ya chakula kwa jumla ya watu wote, aidan au stara ala kulli shay'un, au unataka ufanye biashara yoyote ile, lakini aina makhususa allati aina, unataka biashara gani ambayo unataka wewe uwafisi watu, unataka biashara watu gani ambao unataka uwe nao ufanye nao biashara, ni watu wa aina gani? Hichi ni kitu muhimu sana ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa channel ABALLY QASSIM. Hiki ni kitu muhimu sana, lazima ujue wateja wako ni akina nani, unawalenga akina nani. Je, alaswairi, watoto wadogo wadogo, biashara maana yake biashara ya watoto wadogo wadogo, hiyo pia unatakiwa uijue, ufanye research, ufanye tafiti ili uijue vizuri. Lakini lingine, unataka kufanya biashara labda ya mavazi ya kina mama, nguo za kina mama, unataka ufanye biashara na wanawake, manake unataka ujue unataka ufanye biashara wapi, maeneo gani. Lakini biashara ya vyakula, unataka ufanye biashara gani ya vyakula vya aina gani? Kwa hiyo hapo ndani kuna kanuni ziko nyingi za kufanya biashara. Hii kidini inasema fa idha taalamuhu lhadha, ukisha yajua haya, thumma dukhulu fi tijara, kisha ingia moja kwa moja kwenye biashara. Fala takhafu shay'un, wala usihofie. Anasema alkhawfu huwa liadui fil kalbi wa tijara, hofu ni adui wa moyo, lakini pia kibiashara pia ni hofu. Yani usiweke hofu kwenye kufanya kitu fulani, jiamini, kuwa huru. Mtume anasema mafanikio ya mwanadamu yataanzia pale tu atakapoondoa uoga. Kama mtakuwa mna kumbukumbu mzuri, rais wa Marekani, sio rais wa Marekani bwana, amewahi kutoa kauli moja pindi ilipotokea tetemeko, lilipotokea shambulio kati ya Marekani pamoja na Iraq. Alisema rais wa Marekani kwamba pindi wananchi wa Marekani walipopata hofu, wakawa wameyumba, wametetemeka, watu wamepata shauku na nini, basi alisema Rais wa Marekani George W. Bush alisema kama kuna kitu tunataka tuogope ni kuogopa ile hofu yenyewe. Yaani kuogopa hofu ni dhambi kubwa. Yaani hofu ule kuogopa kile kitu fulani basi ni kitu kibaya sana. Hii ni kwa mujibu wa dini. Anasema faidha taalamu tijara udkhuluhu fala takhafu shay'un. Ukishajua biashara fulani, umeshafanyia tafiti, umeshapata uhakika wa kutosha, sasa ingia kwenye kufanya hiyo biashara moja kwa moja. La takhafu shay'un, wala usihofie kitu chochote kile, ingia. Hii ni kwa mujibu wa dini. Bado kuna vitu vingi viko hapo, lakini kwa sababu tunakwenda vipande vipande, inshallah khairi. Sasa tuangalie kwa mujibu wa wataalamu wana filosofia, wale wataalamu wa biashara wenyewe wanajiita the businessman, wataalamu wa biashara wao wenyewe wanasemaje? Wanasema kuna changamoto katika kufanya biashara. Ziko changamoto nyingi katika kufanya biashara. Watu wengi wanafanya biashara afu zinakufa. Yaani biashara mtu akifanya imeenda sana miaka 5 anafeli, inakufa, huwa haiendelei ile biashara yake. Sasa hapa kuna vitu vingi, kwa nini biashara inakufa? Kwa nini biashara haiendelei? Kwa hiyo ziko kanuni ambazo wana filosofia wao wamezileta. Na at the must, na ni muhimu sana, so kila mtu lazima awe makini kujua na kufahamu kanuni na namna ya kufanya biashara, na ili biashara yako ikue, basi lazima uingie kwenye kanuni hizi ambazo wataalamu wametutangulia, waliotangulia kibiashara, wao wamefanikiwa, wamepata mafanikio makubwa sana. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Ziko sababu ambazo zinakwamisha biashara yako kutokwenda mbele. Jambo la kwanza kabisa, wanasema wataalamu lazima uwe na, jambo la kwanza ni lazima kukosa utafiti. Kukosa utafiti. Yani kama vile ambavyo dini kule imesema. Yani lazima ufanye tafiti katika biashara. Lazima ufahamu kwamba I know the business, your passion business. Unapenda kufanya biashara gani? And the place, na unataka ukafanyie wapi? Usije ukachukua biashara fulani, mfano yani wewe ukachukua matairi ya magari Dar es Salaam, alafu ya maskani ya matrekta sijui manini, alafu ile duka hilo ukaenda ukalifungulia labda tuseme wapi, ukaenda labda ukalifungulia kijijini ambako hakuna gari, hata barabara pia ya magari hamna. Hii biashara itakufa. Maana yake una wazo la biashara lakini umekosa mahala pa kwenda kufanya biashara. Maana yake umeshindwa kujua kwamba biashara gani natakiwa nikafanyie wapi, na hilo ndio kosa la biashara ambalo watu wengi wanafeli. Ni mtaji unao, una uwezo wa kufanya biashara, lakini biashara unayoifanya ile unakwenda kufanyia wapi? Unakosa. Ukishakosa hilo, shekhe langu, biashara lazima itakufa tu. Hata kama umefungua duka la milioni 200, ile duka itakwenda baadaye litafeli, kwa sababu umefungua duka mahala pasipokuwa mahala sahihi. Sasa ziko kanuni kwa wale ambao wanataka kufanya biashara. Jambo la kwanza ni kufanya utafiti. Fanya utafiti kwamba biashara yako unataka ukafanyie wapi na wateja wako ni kina nani. Muhimu sana hili, lazima ulizingatie. Na utafiti utakufanya ujue kwamba biashara yako utakwenda muda gani, itakuwa kwa kipindi gani. Hilo principle namba moja ambaye wataalamu wao wametuwekea. Lakini lingine wanasema tengeneza mpangilio wako wa biashara. Make sure your process or your business. Tengeneza mpango wako wa biashara. Yaani lazima uwe na mpango endelevu kwamba nitafanya biashara fulani, lakini target yangu ya kufanya biashara fulani, target yangu ni baada ya kufika mwaka fulani au baada ya muda fulani nataka nianzishe biashara nyingine, nataka ikue iwe imefika kiasi fulani. Kwa hiyo lazima uwe na mpango ambao utafanya biashara yako ikue. Ili biashara yako iweze kufanikiwa, basi huna budi kuwa na mpango wa biashara na namna ya kufanya kazi na wafanyakazi wako. Labda kama una wafanyakazi, ujue kwamba utalipa mishahara kiasi gani, kodi utalipa kiasi gani, bidhaa zako utalipa kiasi gani. Lazima mambo ujue sana. Kama utafanya biashara yako labda ufanya kazi utalipa mshahara mkubwa kuliko pesa inayoingia, hii biashara itakwenda itafeli tu. Kwa hiyo lazima ujue mpango wa biashara na namna unavyotakiwa kufanya inshallah, alhamdulillah. Lakini lingine ndugu zangu, wanasema pangilia matumizi ya kifedha. Lazima uwe na mpangilio wa matumizi ya kifedha. Sumu ya biashara ni kila unachokiona unakinunua. Imepita andazi umechukua, imepita pipi umekula, si umeona mua umekula, hii biashara itakufa tu, itafeli. Lazima uwe na mpango kazi wa biashara. Lazima uengage kwamba hii ni pesa ya mtaji, hii hapa ni pesa ya faida ambayo itakuza biashara, na hii ni pesa kwa sababu ya matumizi yako binafsi. Lazima usichanganye haya matumizi. Ukichanganya matumizi haya, hii biashara lazima itafika mahala itakushinda. Kwa hiyo lazima uwe na mpangilio sahihi wa matumizi ya kifedha, na hapa ndo watu wengi wanakuja wanafeli. Unakuta unafanya matumizi makubwa kuliko pesa inayoingia. Yaani matumizi yako ni makubwa Kuliko pesa inayoingia kwa siku. Na watu wengi wanashindwa kupiga biashara yao kwamba kwa siku anaingiza shilingi ngapi, faida mtaji shilingi ngapi, inatakiwa shilingi ngapi, matumizi shilingi ngapi. Kwa hiyo usifosi, ukifosi matumizi ya pesa kuliko biashara pesa ambayo inaingia, hii biashara yako itakwenda mahala, itafika sehemu itakufa tu. Lakini weka pamoja madaftari yako. Lazima uwe na madaftari ambayo yata arrange your business. Utakuwa na mpangilio wa biashara kwamba madaftari yatakueleza kuja kwamba mtaji wako umenunua bidhaa gani kwa mwaka, kwa siku umeuza bidhaa gani. Lazima kwa mujibu wa kanuni za biashara, wanasema mali bila fedha upotea bila haram, bila habari. Maanake lazima kila unachokiuza kibiashara lazima uwe unadhibiti, iwe biashara ndogo iwe biashara kubwa. Wafanyabiashara wadogo lazima wajue kanuni za kufanya biashara ili kubudget matumizi yao ya fedha, kumanage, lakini pia waweze kuenda kibiashara zao ziweze kukua. Lazima uwe na mpango matumizi ya kifedha. Ukikosea matumizi ya fedha na kipato chako, hii biashara itakwenda mala, itafika sehemu itakwenda itakufa. Kwa lazima uwe na mpangilio wa biashara. Lakini lingine wanasema wataalamu, achagua jina sahihi la biashara yako na kisha usajili hilo jina. Angalia jina la biashara ambalo unaona jina hili halitumiki na makampuni mengi, chagua jina la biashara, chagua jina zuri la biashara, weka pale, alafu kisha ile litangaze, nenda kasajili. Kuna mashirika mengi ya kusajili biashara, mfano wako BRELA, nenda pale BRELA kasajili biashara yako. Kwa mujibu wa kanuni za biashara ni kosa kufanya biashara bila kusajili, kwa sababu wakija jamaa wakija kufanya tathmini ukuta unafanya biashara bila kusajili, watakupiga faini, biashara yako itafeli. Na tumeona watu wengi TRA wameenda kufanya tathmini ya biashara, TRA ni watu sahihi, hawana shida, lakini kwa kuwa uliwakwepa walivyokuja kwako, ulikuta baadaye duka ulifeli, ulishindwa kulilipa. Lakini kama ungefuata zile hatua mwanzo kabisa, na hizi ndio kanuni za kufanya biashara, lazima ufuate sheria zote za kibiashara ili biashara yako ikue. Kwa hiyo tafuta jina zuri la biashara yako, alafu isajili kwa ukamilifu vizuri kabisa, ipe jina zuri biashara yako, fuata vibali vyote vya kufanya biashara. Hii biashara itakwenda iko vizuri sana. Kuna mamlaka mbalimbali natakiwa uzione ili kukuza biashara yako. Kuna TRA, hawa kazi yao ni inafahamika, lakini kuna TFDA, shirika la viwango watu shirika la dawa watu, lakini kuna TBS, lakini pia kuna watu wanaitwa Barcode. Kwa lazima uyaone haya mashirika ili kufanya biashara yako uende vizuri, kwa sababu hawa pia ni wataalamu wa biashara. Watakushauri kibiashara, watakufuatilia kibiashara, watafanya biashara yako ikue, utapata wazo zuri ili lakini ukifanya biashara bila kuona wataalamu na bila kujua biashara yako inaendaje, brother, biashara itakwenda itafeli tu. Kwa hiyo tunafundisha biashara, hizi ni kanuni chache namna ya kufanya biashara ili biashara yako ikue, ili biashara yako iende vizuri, biashara yako ionekane. Tengeneza biashara yako mzuri, chagua biashara unataka kuifanya, unataka wateja wako ni akina nani unawalenga, kwa muda gani, na je, hii biashara ni chaguo lako? Fa idha fa'aluhu lihadha satakunu min lighairu fi tijara. Ukiyajua haya, ukizingatia haya, utakuwa mtu mbora kwenye biashara yako. Afrika inaonekana wafanyabiashara wengi baada ya miaka 5 biashara zao zinakufa, na wale ambao zinaendelea wale huwa zinakuwa wenyewe haziwapi faida. Kwa hiyo tumezungumza, Allah tujalie kuyasikia na kuyafuata, na wakulu ma tasmauna min minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.